Niwafundishe somo fupi kabla sijaombeeni. Kwa sababu lengo la leo ni kuwafanyia maombezi. Nataka uandike neno maombezi. Maombezi, sio maombi, maombezi. Maombezi ni nini? Kwa sababu leo ninachotaka kufanyia kwenu ni maombezi. Napokuita kwamba njoo nikufanyie maombezi, maana yake nini? Maombezi nini? Au muombezi ni nani? Ukitaka kujua maana ya maombezi, lazima uanze neno maombi. Maombi kwa tafsiri nyepesi, sio deep, nyepesi. Kwa tafsiri nyepesi kabisa ni tendo la kuwasiliana na Mungu na kupeleka haja zako. Kwa tafsiri rahisi, na sio tafsiri ya ndani, na sitaki kwenda ndani. Maombi ni tendo la au hali ya kuwasiliana na Mungu kwa nia ya kupeleka haja. Maombezi ni nini sasa? Maombezi ni nini? Maombezi ni tofauti kidogo pale. Maombezi ni kitendo cha kuingilia kati haja zisizo za kwako na kuzibeba kama za kwako na kuzipeleka mbele za Mungu. Maombezi ni nini? Kitendo cha kuingilia, una intercept. Maombezi ni kitendo cha kuingilia haja za mwingine au wengine na kuzichukua kana kwamba ni za kwako kisha kuziwasilisha mbele ya Mungu. Inaitwa maombezi. Kwa ufupi, maombezi ni kubeba mzigo wa mwingine. Wale watu ambao wanafanya maombi, ya mtindo wa kuombea wengine, kwa Kiingereza tunawaita intercessors. Intercessors. Neno intercessor huwezi kupata tafsiri nzuri mpaka upate kitendo cha kuintercede. To intercede ni to intervene into other people's matter. Una intervene kwenye mambo ya wengine. Au to intercede ni to carry a burden on behalf. So kuintercede ni ile mtu anapo intervene kwenye situation ya mwingine. So yule mtu anaye intervene kwenye situation ya mwingine anaitwa an intercessor. Na hii kanisani kwetu hasa sisi ECG, the Jesus Nation Church, huwa tunajifunza kwamba watu ambao walikuwa na kawaida ya kuchukua mizigo ya wengine ilikuwa ni kabila la Isakari, yani Isaka kwa Kiingereza. Ndio maana baba yetu ana kitabu kinaitwa Isaka the Intercessor. Isaka. Kwa hiyo Isaka, kwa nini Isaka anaingilia watu wengine? Kwa sababu Isaka kwenye Biblia baba yake akata na mbariki, baba yake nani? Yakobo. Alimbariki akasema, wewe ni mwanapunda ulalaye katikati ya mazizi ya ndugu zako. Mwanapunda, punda anakupa picha gani? Kubeba mizigo. That's why vikundi vya waombaji kanisani kwetu hatuwaiti waombaji, hatuwaiti waombezi, tunawaita intercessors au Isaka. So kwa leo ninafundisha in short how to become Isaka, muombezi. So leo ninawaita hapa wote niwafanyie maombezi. Kwa leo ninasimama kama Isakari. Leo nasimama kama Isakari. Isaka ni nini? Ni anayechukua mizigo kwa mfano wa punda, kubeba mizigo wengine. Punda hajawahi kubeba mizigo yake tangu amezaliwa. Ila punda anabeba mizigo ya watu wengine. Sasa hiyo ndo maana rahisi ya maombezi. So maombezi ni kubeba haja za wengine kana kwamba ni za kwako na kuziwasilisha kwa Mungu. Lakini tukiwa katika topic hii, niende ndani kidogo. Ni dhambi kutoombea wengine. Kuombea wengine sio option. Meaning, kwa lugha nyingine, kila mtu anatakiwa kuwa mwombezi. Umeitikia wachache upande huu. Kitendo nitakachokifanya leo kwenu cha kubeba haja zenu, kila mtu anatakiwa kifanye, tofauti tu itakuwa level. Kuna mwingine anataka kubeba maombezi ya watu wachache, lakini tofauti itakuwa ni level ya kubeba mizigo au level ya kuweza kufunga. Tutatofautiana kwenye level ya kufunga, level ya kuomba, level ya kuomba masaa marefu, lakini yawe ni marefu au mafupi, kila mtu Mungu amempa mtu kuwa mwombezi. Ametuumba hivi. Kwa nini? Maandiko yanasema usipowaombea wengine ni dhambi. Samueli wa kwanza 12:23. Walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Umeona kweli? Umeona hiyo? Walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Huyu ni Nabii Samuel. Aliwaambia watu ya kwamba mimi Nabii Samuel nisipowaombea ninyi ni dhambi. Hii Ni moyo wa muombezi. Imagine ufike level kabla ya kulala unajiuliza, leo nimemwombea nani? Leo nimepeleka haja za nani? Lakini muombezi, huwezi kuwa muombezi mzuri. Waombezi au wanaofanya maombezi ni watu wenye upendo. Lakini waombezi hawana ubinafsi. Waombezi hawajiangalii wao. Kazi yao ni kubeba, ni punda. Imagine punda anabeba na anapigwa mjeledi. That's why sometimes tunaweza kubeba mahitaji ya watu pamoja na maneno yote tunaendelea. Tumechagua kuwa punda wa Yesu. So muombezi lazima ana upendo. Samuel akasema, Nabii Samuel akasema, mimi nisipoombea watu, mimi nisipoombea watu ni dhambi. Rudisha andiko uone. Kila mtu asome. Kila mtu asome. 1 2 3. Neno walakini mimi hasha, maana yake nikana kusema aka. That's why nikisoma Biblia mimi dipu nikamkuta mtu anawahukumu watu wengine na mshangaa, mbinguni ni mbali. Kiasi kuna naombeaga. Imagine hiyo ni dhambi na uko hujui. Mbinguni sio mererani. Na ndio maana nakwambia, huo muda wa kumkosoa mtu au kufuatilia maisha ya mtu, chunguza maisha yako, mwambie Mungu nionyeshe wapi sijakaa sawa. Jiangalie. Imagine umekaa, Biblia inasema usipomwombea mtu ni dhambi, ulikuwa hujui, wengine umejua leo. Kwa hiyo Samuel anasema katika dhambi ambazo sizitaki mimi ni kutokuombea watu wengine, nitawaombea. Na kitendo cha kuombea wengine kinaitwa nini? Unakuwa nani? Muombezi. Unakuwa an intercessor. Unakuwa Isaka. Sasa ili uweze kuombea watu wengine, lazima hizi hali usizikwepe. Hali zifuatazo upasi kuzikwepa endapo unahitaji kuombea watu wengine. So nitakufundisha hali chache kutokana na muda tulionao. Zinaweza zikawa nyingi. Nitakufundisha 4 tu kwa leo. Hali hizi usizikwepe. Kama una kawaida ya kukwepa hizi hali, huwezi kuwa mwombezi. Na hizi ndo zinatusukuma watu kama sisi kuambia watu njoni kwenye maombezi. So kuna hali nyingi, leo tutaangalia 4 tu, ambazo ukikutana nazo usizikwepe, zitakufanya uwe mwombezi. Au kwa lugha nyingine, mwombezi yoyote hawezi kukwepa hali zifuatazo. Namba 1, unapokutana na hali hii au tukio hili la watu kukueleza shida zao, mtu anapokuja kuambia shida yake, watu wanapokuambia shida zao, kibiblia maana yake unatakiwa haraka sana go and pray for them. Upande huu ni mgumu kuelewa na huu. Wanarudi nyumbani kwangu kama kawaida hapa. Nasema hivi, mtu akija kukueleza haja yake au shida zake, maana yake ni Roho Mtakatifu anakuambia baada ya hiyo story nenda kawaombe. Ndio Biblia inavyomaanisha. Biblia inasema it's a sin, ni dhambi kupewa story ya mtu alafu unaihamisha unakuja kumweleza mtu, hata kama ni kwa kusympathize. Jamaa anapitia mateso, nimekutana naye amenieleza, jamani anaumia, alafu mwisho hakuna maombi. Huo ni usengenyaji. Hata kama wangapi wananisikiliza, niendelee hapa. Hata kama ulichoenda kumwambia mtu ni kweli, ila kwa Mkristo ukamaliza bila maombi ya mtu huyo ni usengenyaji. Mungu alivyo tu design sisi wa Kristo, mtu anapokuletea hitaji lake, hata asipokuambia niombee, kitendo cha kulijua hitaji lake ni Mungu anakuambia kaombee huyo mtu. Na ndio maana maisha yako unatakiwa kuwa muombaji kila saa. Ninamshangaa mtu anayeniambia sina cha kuombea wakati amezungukwa na watu waliomwambia shida zao. Apostle, kuna mambo mengine yanahitaji maombi. Yes, kunaweza ukatatua shida zingine kwa kutumia vitu vingine, lakini lazima kila kitu kiambatane na maombi. Pamoja na kutatua hiyo shida, muombee. Pamoja na kumpa chakula, kamfanyie maombi. Unampa mtu chakula hamjui Mungu. You need to pray. Sababu shida sio chakula zaidi, shida ni kumjua Mungu. Unaweza kumtatulia hiyo shida lakini hana nyingine ambayo pia hajakwambia. You need to pray. So maombi yaendane, hata kama utatoa kitu ambacho ni cha physical, maombi yanahitajika bado. Nyanyua mkono sema, hakika nimetambua. Kila ninapoongea na mtu akanieleza shida, Hata asiponiambia nimwombee, kibiblia na kiroho huwa napaswa baada ya mazungumzo nikaombe, au nikiona naendelea sana napaswa kumkatiza ili niombe naye au nikamwombee. Why nasema uombe naye au kamwombea? Kwa sababu wengine hawajui maombi, huwezi kuomba nao. Ila wengine unatakiwa okay, asante, nenda kaombe, na si lazima umwambie. So imagine kama kanisa la Mungu lingeumbwa hivi. Wewe huyu anajua shida yako, huyu anajua shida ya huyu, huyu au shida yako inajua na watu wa 10, alafu they are praying for you, but we are not doing that. Unabaki namuonea huruma, maisha haya ni dunia hii imeisha. Unajua kazini walimuonea, kazini walimuonea, wakamfukuza kazi, akulipa mshahara, roho imeniuma. Wanadamu kwa nini wanafanya hivi? That's not prayer. Hayo sio maombi. Hayo na unaonekana una huruma, mwingine hadi analia. Hayo sio maombi. Hebu angalia Mungu alivyo design Ukristo. Hebu angalia Mungu alivyo design watu wake, ya kwamba ukiletewa shida ipe kwenye maombi. Do we do that? Na huwa nawaambia watu, katika shughuli Mungu alitupa ambazo zinatakiwa zisikome kwenye vinywa vyetu, ni shughuli mbili kwenye vinywa vyetu. Sijasema popote, kwenye vinywa. Ni shughuli mbili. Mainly ni tatu, lakini ni mbili kwa sababu ile ya tatu ni pande ya moja, nitakufafanulia. Kuna shughuli ya kwanza inaitwa maabudu. Shughuli ya pili inaitwa maombi. Hizi shughuli ni kila sekunde na kila saa. Na ndio Biblia inasema pray always. Sasa pale kwenye maabudu kuna kipengele kinagawanyika, kinaitwa shukrani, lakini kiko pale pale. Hivi vitu kila saa Mungu ameviweka kwenye vinywa vyetu. Nimewapa mfano. Huyo mtu ambaye kanisani, kanisa zima inamjua. Huyo mama bwana ametelekezwa. Mume wake amemwacha na watoto wake wanne. Mume wake anaishi sasa hivi Ulaya. Amemwacha hapa na kila kitu. Kanisa zima linajua. Imagine kanisa zima lote. Imagine kanisa lote linajua, alafu lote liingia kwenye prayer. Haya matatizo tulionayo kanisani ni kwa sababu hatujui cha kufanya. Lakini yule atamsema vile, mwingine acheze statement, lakini akome, alikuwa analinga sana. That's what we do in church. That's why mtu wa kwanza ambaye I hate in church, na nitawaambia na ndio msimamo wangu wa kudumu, I hate either unachokiongea ni kweli ama si kweli. Mimi mtu mwongeaji habari za watu, you are not my friend and you never be my friend. Either unachokisema ni kweli au si kweli, you are not allowed to do that. You are allowed to pray. If hicho kitu kinakukera cha huyo mtu, go and pray for him. Mungu atakupenda sana. But ukiongea kwa hiyo mimi nanikera hilo, unaisha kukereka. Kukereka kwako kuna mchange vipi? Umekerwa naye ina mchange vipi? Do you pray? Did you fast? Tabia ya huyo mtu inakukera. Ulifunga siku ngapi? So chochote. Okay, nimeongea bila andiko namna nishangaa. Samuel wa kwanza 12, 19 mpaka 20. Kitu gani kilimfanya Samuel aombee? Ukienda mstari wa 23 unaonyesha Samuel alivyoombea na nishakuonyesha. Na mpaka Samuel akasema nisipoombea mimi kwangu ni dhambi. Kitu gani kiliwafanya awaombee? Ni kwamba walileta nini? Matatizo yao. Watu wote wakamwambia Samuel, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Samuel akamwambia msiogope. Imagine tungekuwa na sisi tuko hivi. Samuel akamwambia msiogope, ni kweli umeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Ukienda 23 ndipo akaongea ile sentence ya kwamba nisipoombea ninyi ni dhambi. Kuna kitu gani kilitokea akawa mwombezi? Alipelekewa nini? Haja zao. Mshike mwenzako mkono, mwambie kwa nguvu, nataka nikusikie. Mshike mkono, mwambie ndugu yangu, ukielezwa na mtu yoyote au mimi mwenyewe nikikueleza jambo, kusikitika sio dawa. Ukikaa nalo hata usiposema sio dawa, hujanisaidia chochote. Dawa ni wewe ugeuke kuwa mwombezi, utakuwa umenisaidia. Unataka kuwa mwombezi? Wanaitikia wachache. Unataka kuwa mwombezi? Mungu akutie nguvu wewe mwombezi. Hali gani usikwepe? Usikwepe mtu anapokuwa na nini? Anapokueleza. Ya pili, unaposikia habari zinazowahusu watu, hata kama hajakuambia wao, maana yake Mungu anakuambia go and pray for them. Mwombezi ikoje? Mwombezi kazi yake ni habari yote anayosikia, haitoi sehemu moja kuipeleka nyingine. Habari anayosikia anaipeleka prayer room.
Na hii kutokana na teknolojia tulizonazo, unaweza kusikia hata kwenye taarifa habari. Hauangalii vita Ukraine na Urusi kwenda kumwambia mwenzako jinsi walivyopigwa mabomu. Hiyo ni kazi ya dunia. Kila taarifa ya habari kwako ni prayer point. Habari unaoisikia, inawezekana umekaa sehemu unasikia watu wanahadisia jinsi ambavyo kuna sehemu daraja limeharibika. Mwombezi alali. You see, ambao hatuna kazi kanisani. Mwombezi, nitakuonyesha kwa Biblia. Imagine vitu vyote ambavyo ungekuwa unavisikia. Umekaa hapo watu wanakuambia, moto umewaka Kariakoo. Mtu ni story. Anachukua simu, anatafuta zile picha kwenye mtandao, anamsendia mwenzake. Don't do that again. Mbingu zinakuona wewe ni mbea. Ukichukua picha ukasambaza, inasaidia nini wakati huo soko linaungua? At least ungeniambia nimechukua zile picha, nimewatumia watu wa nini? Wa fire. Ina make sense. Unachukua picha, unamtumia mtu mpaka unasahau hana nani, simu yake imekufa. Ndio unasema, nilisahau. Mwambie nenda kwa fundi itengeneze, utaona picha nimekutumia. Kanisa hatuko hivyo. Nao mtaanza kugundua kwa nini sipendi watu wanaongeongea. Kwa sababu hauleti solution. Ukisikia chochote, prayer. Oh, apostle yuko wapi? Ngoja nikuonyeshe. Wakolosai 1:9. Ngoja uone. Hebu angalia wenzetu wakisikia habari wanavyofanya. Kwa sababu hiyo sisi nasi, sio mmoja, wengi hao. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia ile ile, hawakusubiri kulala. The same day. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Haya baya baya. Yaani ni watu wameletewa story fulani, iwe nzuri au mbaya. Kama ni nzuri unaenda kumshukuru Mungu. Baba nakushukuru kwa nilichokisikia ya kwamba watu wamempokea Kristo. Baba nakushukuru kwa sababu najua watadumu katika imani. Au kosi cha kusema mbele za Mungu. Mwombezi always ana cha kusema. Komenti ya mwombezi haifanyiki kwenye Instagram. Komenti ya mwombezi inafanyika kwenye magoti. Rudisha andiko. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku yetu tuliposikia, they heard, tangu siku yetu tuliposikia hatuachi, meaning must, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hao watu walipewa habari ya Injili, jinsi Wakolosai walivyompokea Kristo, jinsi Wakolosai walivyobadilika. Akasema tuliposikia sisi tukaingia kwenye maombi. Do you do that? Huwa mnafanya hivi. Ukisikia mtu ameokoka unaanza, ataweza kuendelea? Hayo ndio unatakiwa ongee. Kwa nini kama una doubt hawezi kuendelea, usiingie kwenye maombi ili aendelee? Mtume Paulo, alo, naongea na hapa. Mtume Paulo na wenzake waliposikia Wakolosai wameokoka, wamempokea Kristo, wakasema no, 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 hawa watu hawataendelea, tuombee maarifa na hekima. Wakaingia kwenye prayer masakata. Baba, wale watu waliokoka katika Wakolosai, Baba tunajua wameokoka lakini wanahitaji maarifa. Wajaze maarifa, wajaze hekima, wajaze maarifa, wajaze hekima. Baba tunajua wewe ni chanzo cha hekima, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wajaze maarifa Bwana. Tunaombea wale watu walio katika kanisa la Wakolosai, wajaze maarifa na hekima katika kujua mapenzi yako, wajaze maarifa, wajaze hekima. Wamesikia kutoka mbali lakini wamefunga huku. You see, imagine kanisa la Yesu ingekuwa na shape hii. Usengenyo unaendelea kanisani. I hate this. I hate this with all my heart. Na ndio distraction kubwa ya kanisa letu. Na ndio distraction kubwa ya Ukristo. Yaani unatakiwa ukue kiroho to the point, hata kama umesikia mema, prayer. Mabaya, prayer. Na ninyi naomba mjifunze kuwa kama mimi. Na watu wengi mnaopenda msikosane na watu, hamwezi kumpendeza Mungu. Jifunze kumshushua mtu. Mwambie, okay, umenieleza yote hayo. Uliomba kwanza kabla kuniambia. Washushue watu. Napenda marafiki rafiki wa nini? Kwanza wanakupaga nini? Wanakupeleka wapi? Washushue uwe kama mimi hapa. Mwambie umemwambia mtu. So nataka tuongee, tukimaliza kuongea. Okay, nyumba yake imeanguka. Tukimaliza kuongea, anapata nyumba mpya. Kwa nini mnakosa kazi? Kwa nini huwa mnakosaga kazi? Anything unasikia, iwe nzuri au baya. Biblia inasema any report, hitimisho ni nini? Maombezi.
Kama linahitaji mtu abadilike, prayer. Kama unahitaji walindwe, omba ulinzi. Kama unahitaji wavushwe, omba. Yaani kila story ni prayer point. Inua mkono sema, Bwana Yesu. Mkono wako uko wapi? Na nguvu yako ya kuongea iko wapi? Bwana Yesu. Nisamee kila nilichokisikia. Nikaambulia tu kusikiliza. Au nikahamisha nikampelekea mwingine. Niliomba nini juu ya hilo jambo? Ni rehemu na unisaidie. Sema kwa nguvu sana amen. Apendaye mafundisho. Now, kisikia hali ya kwanza ni ipi? Ni hali ya watu wanapokueleza nini? Maana yake Mungu anakuambiaje? Na kuwaombea maana yake ni kuwa muombezi. Hali ya pili ni nini? Unapofanya? Hali ya tatu. Hali ya tatu ni kila unapokuwa kwenye maombi unapokumbuka mtu. Now, ngoja kuna kitu nitawakamata waombaji wote hapa. Na mmefanya kosa kwa namna moja au nyingine. Listen to me. Ikikutokea hali ayabakatos. Ikikutokea hali unajua kwenye maombi ikaja image ya mtu au likaja jina la mtu, either unampenda au umpendi, either uko karibu naye au uko karibu naye. Biblia inasema akishakuja kwenye memory, Mungu anakuambia ombea huyo mtu. Okay, unaweza kuniambia apostle, sasa kama ananijia ghafla, sijui nimwombee nini? Ndio maana Biblia inasema hivi, ombeni mapenzi ya Mungu yatimizwe. By that time what tunawaambia, ombe Mungu, Mungu mapenzi yako yatimizwe kwa mtu huyu. It's a simple prayer. Kwa sababu for that time hujui unamwombea nini. Staili ya pili ni kunena kwa lugha au kuomba kwa lugha. Biblia inasema aombaye kwa lugha asemi na watu, bali asema maneno kwa siri akiongea na Mungu. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuomba pamoja na sisi, na uomba kwa kuugua kusikoweza kutamka, naye aijuaye nia ya Roho, ambaye Mungu anaijua nia ya Roho, ajua jinsi watakatifu waombavyo. So kuna style ukiletewa mtu. That's why watu wengi hawezi kutabiri. Kwa sababu sisi katika maombi unaletewa mtu image huyo hapo. Unaweza kumuona hadi sura lakini hujui kumuona. Unaanza kuomba. Mungu anaanza kukuambia yule niye kuletea ni hivi. Na unakutana naye bado unamwambia simama, watu wanafikiri uchawi. Ngoja niwaambie kitu. Kama kuna mtu humu ndani na wewe unaniangalia kwenye mtandao, unaniambia Mungu anakufunulia vitu vya watu na wewe sio muombaji na uombeaji watu. Yaani huwezi kukaa unaombea watu afu Mungu anakufunulia. It's not God. That is a demon. Mungu hafunuagi vitu ovyo. Mungu hafanyi vitu kwa fashion. Mungu anamfunulia mtu ambaye ana mzigo na watu. So Mungu akufunulia na una mzigo. Ndio maana unaweza kwenda ukatabiri kama show off. Ukiwa na mzigo Mungu anakuletea watu hivi. So Biblia inasema ukiwa kwenye maombi. Okay, waombaji wote. Hello. Wale waombezi wote nisikilize. Mikono ni michache, kumbe na waombezi wachache humu. I wish uwe muombezi na wewe. Nisikilize. Wale waombezi mpo? Hata kama umeenda kwenye maombi unaenda kuombea. Ghafla unashangaa unaenda kuombea. Naenda kwenye maombi, naenda kuombea jambo fulani, either lako au la mtu mwingine. Katikati ya unaomba na hata hujamaliza, inakuja sura ya mtu mwingine. Acha hii kitu. Inawezekana that time anapata ajali. Watu wengi wamekufa kwa sababu yetu. Alafu vinabaki vitu vya kifumbafumbafu hapo. Oh, ndio maana alinijia story yako. By that time aishakufa. Hiyo story yako. Hebu tuongee ukweli. Yaani inatusaidia nini? Kwa nataka tukuone ulikuwa unaona, oh, sasa uliona ikawaje? Haitusaidii. Ungekuwa na akili ungenyamaza ukaenda kutubu. Watu waambie story yako, niliona. Ndio maana nilisikia moyo mzito wakati naomba, nikakumbuka, nikajiuliza, mbona namkumbuka na moyo unaenda kitii? Nikajiuliza moyo umeenda ngitingiti. Na watu wengi Mungu ameshaongea nanyi vitu vingi, unaishia tu kuwa bubu na vinatokea. Unashangaa mama yako anakufa, unashangaa dada anakufa, unashangaa jirani anakufa. Wamekufa si kwa sababu Mungu hakutaka kuwasaidia, ni kwa sababu muombezi alifunga kinywa. Ngoja niongee kitu na ikume. Watu wengi wameshaondoka, watu wengi wameshafukuzwa kazi, watu wengi ndoa zao zimekufa kwa sababu muombezi alipoletewa ujumbe alinyamaza. Kila muombaji atajua kitu tunachokuambia. Na watu wengine, kwa mfano, unaanza kuomba Father in the name of Jesus, anakuja mtu ambaye alishakufanyia ubaya, una ignore. No, it's no issue ya kuignore kila. Just pray. Uwe mwema kwa wanaokupenda sio kupenda, kama baba yako alivyo wa mbinguni. Ambapo Biblia inasema anaonyeshia mvua waovu na wema. Anaonyeshia mvua ya baraka na jua la neema waovu na wema. Una ignore kwa sababu huyo mtu ni bosi wako, juzi alikuletea.
Just pray, mwambie Mungu umeniletea picha ya mtu huyu. Sijui kwa ajili gani. I don't know what is happening. Mimi naomba Mungu mapenzi yako. Hiyo ni sentence very simple. Mapenzi yako yatimizwe juu ya mtu huyu. The more unaomba utashangaa unakuwa revealed. Unashangaa unamuombea. Unajua kuna nataka udevelop. Na nawaambia vitu sio vitu ambavyo vimewekewa watu special. Na wewe inawezekana kwa sababu maombezi yako hujui jinsi ya kuomba. Utakapoanza kuweka upendo kuombea watu, unaweza kushangaa unaona kama video, unamwona amekaa kwenye kiti, mara pressure. Na ukienda kumuuliza kesho atakwambia kweli jana usiku nilibanwa na pressure. Now you will be so surprised. Yaani unaona ni kweli. Yaani ndivyo ulivyoona. Unamwambia nimekuombea lakini kuna kitu nahisi. Uko sawa moyo wako, unamwambia no, no, jana nimebana pressure. Nashangaa nimepona. Ilikuwa nife kabisa. Unakumbuka it's a prayer. Pande huu umeanza kufufuka. Mungu awabariki sana. Tell your neighbor your prayers will save many. Tell your neighbor your prayers can save a nation. Don't ignore any message while you are in prayers. Any message, do not ignore. Your prayers can save a nation in a minute. Ela tuskabahasha shatakapra iskabaya kela katoka pra atakatoke kapra adia tosa rika katokiska bahaya. Mungu akupe nguvu ya maombezi, afungue macho rohoni, uone vitu vya rohoni, akuonyeshe watu mbalimbali unaowajua, watu usiowajua, walio karibu na walio mbali, akuonyeshe ndugu zako, wa ndugu zako wasikutwe na majanga, Mungu akuonyeshe, wasikutwe na mabaya, Mungu akuonyeshe, wasikutwe na hatari, Mungu akuonyeshe. Lisipite jambo kwenye familia yako bila kuliona. Mungu akujaze hiyo roho, Mungu akujaze uwezo, Mungu akujaze uwezo. Ewe mwombaji, ewe mwombezi, Mungu akujaze uwezo. Yabasaka payabaya shaka papa papatos reshika pahatakatos lekekeketaya mahantaya kela kasoke brakiato lisaka brakatose eshakataya bahata paradia sakato shanteke prehata paradia soka paya kaya bahasaka brakia hantarabashia perekataka pradia soka maradia soka mashanta kapa ritosa kapaya karabasoko pradia kaya basoko pra. Baba, kwa mwanaume huyu naona majambazi, naona watu wabaya, watu wenye kudhulumu, watu wenye unyang'anyi. Sijui wanamdhulumu yeye, sijui walikuja kwa nani, lakini nachokiona wanajipanga kuja tena kwa ajili ya kudhulumu, kwa ajili ya kuiba, kuchukua vitu kama ni vyake au vya ndugu zake, na watawanya watu. Fire! Shapapapapapatos resakataya shakapapapatata rakakakakakatata payamasokekakaya payamosayapaya payatoseketaya paramoseketiaba shatatatatatatatosa rekushkabahata ramosayabahata payamasakata rishuko prakataya paramoseketeyaba peruskabayandakatos shakabahasatas. Fumba macho yako, shika kichwa chako kwa mikono miwili, makake katoka sote. Now listen to me. Ukifungua mdomo kuanza kuomba hapo, sometimes unaweza kusikia au ukaona au ikaja kumbukumbu ya mtu fulani. Pray for such person. Usio na ignore, usio na pita. Na kama ni ujue ombeni, nimekuambia mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe juu ya mtu huyo. Kama unajua kunena kwa lugha, speak in tongue, pray in tongues. Kayabasoke. Anaweza kuja kichwani baba yako ukaignore kumwombea, kumbe kuna kitu kinamtokea. Anaweza kuja kichwani mdogo wako ukaignore kumwombea, kumbe kuna kitu kinatokea at the moment. Usiwe na ignore hizo image. Usiwe mvivu kuwa unaomba, hata ikikukuta ofisini, hata ikikukuta kwenye gari, omba wakati huo. Ndio maana ya maana pray always. Kaya baba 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 sokita sheke peketaya reshoke prakia kata peradia soka prakia kata. Fungua mdomo, mtu atakayekuja kichwani muombe. Yes. Yes, akapapapapa. Kama ni kakako, kama ni kiongozi wako, hata akija rais, hata akija nani, huwezi kujua mwishoni mwa mwaka viongozi wetu wanakutana nini. Hata akija kiongozi wa siasa, muombe. Somebody pray. Yakapakatos. Yakapakatakatos. Shekekeketokatos.
Rikusatia bahatakato. Lafakatayaba. Let your will be done to our president in the name of Jesus. Let your will be done to our president, Our Excellency Samia Suluhu Hassan. Let your will be done. Masupreketayabaya. Lakakakakataya. Rashukapayakatayaba. Let your will be done. As I see this image, Her Excellency President Samia Suluhu Hassan, wherever she is, oh God, let your will be done. Let your will be done. Let your will be done. Mashaka parakata. I pray for her. I pray for her. I pray for her. In the name of Jesus. Masha papa papa. Raba soke payapata. Masoke payabayakata. Masakapa. Shapa papa papa papa. Kaya basakata. Ninavyoona hawa wachezaji wa mpira katika nchi ya Tanzania wakisafiri na ikatokea ajali, I pray for protection. Shapa papa papa papa. Rakakakakakaka. I cover them with the blood of Jesus. Protection in the name of Jesus. Protection. Yes, apakata. Shata ya baba baba. Baba, kuanzia leo tarehe 23 Desemba mwaka 2022 kuendelea hapa katikati, I pray in the name of Jesus. Hii ajali kwa wachezaji na kuleta vilio vingi nchini na nje ya nchi, I cancel it in the name of Jesus. Kwa wanamichezo hao, I cancel it. Karabasaka, hii ajali ipangwe angani, hii ajali ipangwe barabarani, ipangwe majini, I cancel it in the name of Jesus. Oh God, intervene. Shakabaradiatos. Shapapapapapapapatos. Shakapapapapapapapatos.
Tubariki watoto wa Tanzania.
Thank you. Makakuzi anta zila adianoskava. Iba adala askama anshentekiza. Ifluida askuvi ampa anaska di ados kila adia azoko prakuda. Jelekitus kama adaza adidi an aduska baada ila diska anshente kirani aska baata irani asonte ke pradia za anta kasko pradija jelekis kumpra adazumi intikis kamanda idorotis kubaya intinaska baata yabaya indelekisko prakata yanda katuskiba inshatayaba antu sitayado indele katuska baada nishinda adia maaskima antadikida atkan adea inda kitkada asko praada ila katana aya kata hinta giza ido ziba isha dakatuz ayaya itida iskupra ada isutina antakatuska baada. Sakabaya yabayanoska entetenekene katakaniasku praada sakata ya baba baya sakata. Mungu aongeze siku zako za kuishi. Yesu akuongezee siku za kuishi. Ila hila ya maovu, ila hila ya mauti haitafanikiwa. Baya kaka. Makadahaska tila adus esha pakatadus ila katabahatatus sheika pahadatus kamande ila dahaska bahaya eteketuska obahataya mahande katos ila kaska nahasa entusa bahataya ila kuska bahantida hita eda bahana kaskupra anaya eda kiska maanta yakatadika goska maidika maadiha eda yada kataya diasko bahana etela dianosentele diadoha pelemasenta yakatalaba endelelisa katalababa katalababa sataya mande itele katalababa intala Ni ujumbe kwako wewe unataka kujinyonga, unataka kuondoa maisha yako. Wewe Mungu amekataa, anakuhitaji bado. Acha huo uovu, acha mawazo. Kapakata ya masa kata Yesu. Jesus. Hebu tuketi. Waefeso 1 na mstari 16. Mungu aturehemu sana, tumefanya maovu mengi katika hili. Mungu anakuletea mtu unapokuwa kwenye prayer au unapokuwa kwenye meditations za kimaombi, uko kwenye fikra ambao pia ni part ya maombi. Unapoletewa image ya mtu, either unampenda au umpendi, pray. Na ndio maana nimekuambia waombezi hawana vinyongo. Waombezi hawana hasira na watu. Huwezi kuwa mwombezi una grudges na watu. Maana kwa kiletewa mtu you will not pray. Always unakuwa unawish apate mabaya. Hiyo sio tabia ya mwombezi. Sio tabia ya mwombezi. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso 1:16, tuko kwenye kipengele hiki hiki ya kwamba unapokumbuka mtu kwenye maombi usikwepe hii hali. Ni tabia ya waombezi. Hebu anzia 15 tuone. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu, hii ni kama ile ya mwanzo, tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote. Aha. Amepata habari but later on anakumbuka. Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. So kitokea katika sala zako ukamkumbuka mtu, usiskip. Usiwe kwenye sala zako alafu unaletewa dada yako alafu unaendelea kusali vitu vyako. Inawezekana vitu vyako wakati huu Mungu ameona sio vya haraka. Pray for your sister at that moment. Na tatizo la waombezi wengi, anataka kiomba baadaye asikie matokeo. Inawezekana mtu akapata matokeo na asiseme. Don't care. Your duty is to pray. Unapotaka kujua zaidi ni like unataka kuabudiwa. Your duty is to pray. Isakabatos. Inkotala de diskivi inanos. Mungu akikuletea mtu au watu au tukio. Na ngoja niwaambie, sometimes nikiangalia taarifa habari huwa nakumbuka nilichoombeaga miaka mitatu. Hey, but I saw this. Na nikiona taarifa habari ni positive, kitu kimetokea, wameepushwa, I feel good. Hii ni tabia ya waombezi. Mwombezi anaweza kukutana na mtu ambaye Mungu amemuonyesha miaka 4 iliyopita. Why? Mungu alimletea mtu kwenye maombi akaomba, na huwa mwanzoni nilikuwa napata tabu, nataka nijue ni nani, yuko wapi. Siku hizi I don't care. I just pray and I leave it. Usitaki kujua. Unatembea unakuta situation sehemu. Unasema unaona kuna kitu kinatokea, unasema I prayed for this. Ghafla unaona kama kuna mkono wa Mungu, unasema yeah, I prayed for this. Lakini Mungu leo haamini watu. Watu wamepungua wengi wa kuamini kwamba niwapelekee sura ya mtu. Why? Watu wakishaletewa kitu anakitoa anakipeleka sehemu. So Mungu anafika sehemu, ndio maana useme mbona siku hizi sioni? No, umekuwa ukimisuse maono. So Mungu anafika sehemu, he does not trust you again. Unaona kitu unapeleka huko. Mungu hajakuonyesha vitu vya watu ukavitangaze. That's why kipawa cha kuona kimekufa. Mungu anakuletea vitu vipresent kwenye maombi and then unaviacha. Ukikumbuka tena ikija kwenye memory unaombea tena. Unaweza kuwa unaomba unashangaa mtu kitandani, mgonjwa, usitaki kujua jina. Kama Mungu akikupa jina sawa. By that time pray. Na maombi ya kwanza nimekuambia usikurupuke, mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Alafu Mungu atakupa message within that situation. I mean that action. Unavyomuona nainuka, unavyomuona Mungu anaweza kuambia nakata roho, utaendelea kupata message. Wewe cha kwanza mwambie God, let your will be done on this matter. So Biblia inasema kila nikikumbuka kwenye sala zangu siachi kuwafanyia maombi na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kila nikikumbuka. Ya nne ya mwisho kwa leo, tukio hili hii ni ngumu na wengi hamtaweza kuifanya kama hamna tabia ya maombezi. Ila kwa waombeaji, waombezi, hii ni rahisi. Namba 4, pale watu wanapounda uadui juu yako au pale watu wanapokuudhi, maana yake Mungu amekwambia waombee. This is not easy. Hii ni ya waombezi tu. Mtu asiye na tabia ya maombezi, na nimekuambia waombezi hawana vinyongo. Waombezi hawana vinyongo. Mathayo 5:44. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hii sio kila Mkristo. Hii ni waombezi tu.
Meaning Mungu anategemea mtu awe mwombezi. Nasema, lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaoudhi. Now you can't love a person that you can't pray for. Naomba usahau hiyo. Ni ngumu kuendelea kumpenda mtu usimwombee. La sivyo utakuwa carried out na yale mabaya anayokufanyia. So Biblia inasema watu wanapoinua uadui, just pray. Na kama hujui cha kuombea, just pray kwamba oh Mungu, kutokana na yanayotokea, Mungu tenda wewe Bwana. Wewe wajua Mungu. Na kukabidhi hali. Wengine wanaingia kwenye maombi, sio maombi ya judgment. Mimi leo naongelea waombezi. I'm not here to say judge them. Kwa sababu unajudge wakati Biblia inasema love them. Hizi ni tabia za waombezi. Na ambazo ukishaweza kufanikiwa ukawafanyia hivi, hata kama kuna punishment, Mungu atadili nao. Not to you, not for you to decide. Na hii inatokeaga mara kwa mara. Hii inaendana na ile namba 3 ambapo unaomba afa nakuja sura ya adui yako. Pray. Mwambie Mungu, namleta mkononi mwako. Ni mtu aliyenifanyia hivi na sijui kwa nimemleta. Wewe wajua Bwana, tenda na uonavyo Bwana. Usimpangie Mungu, just muombe, fanya uonavyo. Mpeleke machoni pa Mungu. God will be happy, will be pleased with your action. So muombezi huwa tukio lolote linaloleta uadui, ugomvi, analigeuza kuwa prayer point. Not to judge, anamkabidhi Mungu. Jifunze kwa kama Kristo Yesu akasema, Mungu, wasamehe wajua watendalo. Au unaweza kusema okay, huyu anajua anachokitenda, no problem. Mwambie Mungu, nawaleta mikononi mwako. Wewe Bwana wajua ni nini utafanya. Wewe muamuzi wake, na ukabidhi kitu. Unabaki mweupe, unakabidhi. Yule mtu anaendelea kujidai, anajinua amekuweza, wewe mwache Mungu, leave it. Inua mkono sema, Mungu, nitakapokuwa kwenye hali ya utulivu, nikitafakari jina lako, au nikiwa katika hali ya maombi, ukaniletea mtu hata kama ni adui yangu, hata kama anipendi, nitamkabidhi kwenye maombi mbele yako. Wewe Bwana wajua nini unataka kufanya, lakini mimi sitakupangia, nitakukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Piga kelele kwa nguvu, sema amen. Inua mkono juu, sema amen nyingine kwa nguvu, sema amen. Apendaye mafundisho, apendaye mafundisho, apendaye mafundisho. Na hilo ndilo neno la Mungu.